Yuko wapi?
Yuko hapa Arusha, Ngalimtedi, lakini sasa hivi amelazwa na Mount Meru.
Amelazwa?
Mount Meru.
Amelazwa Mount Meru.
Ndio.
Huyu
This one is admitted to the hospital.
Ndio. Sumbuliwa na figo.
Anasumbuliwa na figo. Huyu ndio mume wake?
Wamemwambia dadangu.
Mume wake yuko wapi?
Yuko huko Ngalimtedi.
Where is her husband?
Sasa mbona unabeba kesi ambayo sio ya kwako?
Why are you carrying a case that is not yours?
Kwa sababu ni dadangu nampenda.
Unampenda kuliko mume wake?
Do you love her more than the husband?
Damu yangu, damu yetu.
Wah! Sema Yesu nisaidie.
Say, help me, Jesus.
Ni damu yenu?
Ndio.
Is of your blood. She's of your blood.
Ah, jamaa.
This man, she has stands.
Amesimama eh? Eh?
Dadangu.
Bro, hii ni
Ndio bro.
Kaka,
pressure. Hii
Pressure.
ni pressure ya maisha.
this is pressure of life.
Ndio.
Na issue iko kwa mume wake.
And it's on the husband.
Sasa mimi nitaanza wapi kesi ya mume kwa kaka?
And how will you solve?
Na hapana, nitakuwa na ujasiri wa Mungu kwa sababu nimekuja hapa, Mungu aliyenileta hapa hapa ndio nitakuwa mvumilivu nijua.
Labda nitakachokifanya
Ndio.
What I'll do, I'll postpone death.
nitasitisha mauti.
Na ni kweli.
Lakini shida sio ugonjwa,
But the problem is not
Ndio.
ni pressure iliyotokana na hii familia.
sickness. It's pressure that comes from the family.
Ndio.
Ha?
Ndio.
Ni pressure?
It's the pressure that comes.
Huyu mama ni mvumilivu sana.
Ni kweli
She's so patient.
Amebeba mambo mazito mno.
She has carried heavy things.
sana.
Aliambiwa mengi akakataa.
She was told a lot.
Akaamua kuhimili kwa ajili ya watoto.
She refused. She decided to take it for the children.
Yamemkuta sasa.
Things have befelt her.
My friend, mimi nasitisha roho ya mauti.
Rafiki yangu, I postpone the spirit of death.
Ndio.
Sawa eh?
Ndio.
Lakini
But
Ndio.
ili tule lomoni, hii madhabahu inaitwa madhabahu
so as we can speak, this is called an altar of
ya kubainisha ukweli.
Oh yes.
identifying the truth.
Lazima turudi kwenye sosi.
We must get back to the source.
Lazima turudi kwenye sosi.
We must get back to the source.
Sema amen.
Say amen.
Be Yesu makofi mazuri.
Make a good clap for Jesus.
Simama jamaa wangu.
Stand.
Hebu naomba chupa za damu ya Yesu 3 dozi.
Bring 3 bottles of the blood.
Amen.
Tunasitisha mauti kwa
We postpone death
Oh yes.
sababu hii tayari ni kifo.
Kabisa.
because this is a problem.
Hii tayari ni kifo.
Kifo.
Ukishamuona mtu hawezi kula.
This is death. When you see a person cannot eat.
Na kweli hadi anakula kwa shida sana.
Prophesy, Daddy.
Oh yes.
Hii tayari ni kifo. Kwa hiyo inabidi tusitishe kwanza kifo, alafu mambo mengine tutazungumza.
We must postpone death so as other things
Naomba nitamleta.
Sawa eh? Lakini nitazungumza sehemu sahihi kwa sababu sasa wewe nitaanzaje kwanza?
can go on. We will speak in a right place because how will I begin to speak in
Mimi naomba nitamleta.
Eh?
public?
Naomba nitakuja naye.
Utakuja naye hapo sasa maneno sawa.
Ndio.
Now things are right there.
Makofi kwa Yesu, makofi kwa Yesu. Hallelujah.
Wewe peana hiyo, weka hapo. Huyo atatoka.
She'll be
Sawa?
Ndio.
delivered.
Na wewe ukitoka
Ndio.
As she's delivered, go and give your wife money.
kampe mke wako hela.
Glory. Hallelujah.
Huyu mwanamke ana nyota ya kukupa mpaka dola, hela za kigeni.
She has a start to give you foreign currency.
Amina.
Lakini mpe hela.
Give her money.
Acha mambo yako.
Ay, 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 ay. Makofi kwa Yesu. Hallelujah. Glory. Thank you, Jesus.
Sema Yesu nisaidie. Maisha ni nyota, sio kuwa nayo.
Say, help me, Jesus.
Oh yes.
Life is a star.
Maisha ni kujua kwamba nani chanzo ya kipato.
Life is to know who is the source.
Ndio.
Kuna kiumbe Mungu anakupa tu kwa sababu ya kusababisha miujiza zije.
There's a creature that God gives you to cause miraculous.
Unafikiri kila mtu anayekuja anakuja kukupikia?
You think everyone comes to cook for you.
Wewe ni bosi.
You are a boss.
Amina.
Changamkia huyo mwanamke.
Ni kweli, hata nikikupa ushuhuda wake utaamini.
Be sharp.
Eh?
Ushuhuda wake ni mzuri.
Ushuhuda wake ukoje?
Mkubwa sana.
What's her testimony?
Ni mkubwa?
Sana.
Kivipi?
Kimaendeleo yangu.
Kwa nini?
Mimi mke wangu hapendi kuficha pesa, pesa yote tunashirikiana naye. Kwa hiyo namshukuru. Mpaka mamangu alikuwa akanunua gari kupeleka mama hospitali kwa ajili ya hela yake. Sasa kwa nini simshukuru mke wangu?
Sio kumshukuru.
You do not need to
Mungu.
Mpe
thank her.
Pesa.
Give her money.
Na pesa.
Makofi kwa Yesu. Hallelujah.
Nitakuja kukupa siri ya huyu mwanamke kwa sababu hujui.
I'll give you the secret because you do
Asante.
Naomba na nitakupa mafuta kabla hujaondoka hapa.
not know. Bring and I'll give you anointing before you leave from this place
Niliotoa ya mwaka huu.
Asante.
of this year.
Amen.
Sawa eh?
Ndio.
Thank you, Jesus.
Na nitakupa siri ya huyu.
And I'll give you the secret of this woman.
Mwanamke.
Anabeba vitu vingi vya heshima.
Carries plenty She's even carrying companies.
Anabeba mpaka mashirika.
Amina.
Mashirika itakayowasaidia wanyonge.
Institutions that will help weak.
Anabeba mambo mazito.
She's carrying good heavy.
Amina.
Sema Yesu nisaidie.
Say, help me, Jesus.
Nisaidie.
Nitakufundisha mpaka namna ya kupakua chakula.
I'll teach you how to fetch.
Kaa tu. Tutaongea hilo, tusiseme sana.
Speak.
Wasije wakanipiga mawe.
Be seated.